Sasa hichi ndicho ambacho kinachoendelea kwa sasa hivi Matisi kwenye crusade ya Pastor Ezekiel Odero. Hichi ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa, yani happening now. Na kuomba kwanza uchukue dakika yako moja, tazama.
Lakini leo sitaki kuambia tarehe ni gani, kwa ajili mambo na mikakati iko maalum. Tulikuwa naongelea story ya security, tulikuwa naongelea nini. Leo niko na afande, niko na youth leader, niko na mwami mwingine hapa hivi. So wacha wenyewe wape mambo kwa uondo vile hapa kuko mambo ya security. Omwami wangu karibu.
Asante sana ndugu yangu. Karibu sana Trans Nzoia. Hii ni area inaitwa Matisi Banako. Unapotazama magari yamegwama kwa sababu ya mvua mingi iliyonyesha juzi na jana. Kwa hivyo hapa security tunakarandi kwa ndugu zetu wapendwa wanaotoka sehemu mbalimbali kule sehemu maeneo ya Uganda, Rwanda, Congo, Burundi, Uganda, Ethiopia. Tunawakaribisha wote, watu wamekuja kwa wingi sana kujionea miujiza ya Evangelist Ezekiel Odero. Ni mtumishi wa Mungu ambaye ametumwa kutukomboa na kutuokoa. Na sisi nashukuru Mungu kwa kutuletea karibu maeneo ya Kitale, ikiwa kama security wa Kitale sehemu ya Matisi. Sisi tunasema karibuni na tunakaribisha wageni wote. Kila kitu kiko kangari, vijana wa Matisi tumewa contain. Hakuna mtu ataibiwa simu wala mkoba wake, lakini chunga kila kitu chako na tuko kangari. Kama kuna sehemu ambayo itapatikana shida, sisi tupo na tumejitolea tukiongeza mkubwa wetu OCS wa maeneo haya. Au huyu mbele yetu tuko na kijana yetu youth leader wa maeneo haya ya kwanza na Saboti.
Asante sana kwa majina ni Amokatumbo mwenyewe. Ninajulikana kama mtoto wa Mkamba moja maskini pale chini Kitale ndogo, lakini mwenyewe nakaa maeneo ya Saboti. Nashukuru kabisa kwa mwaliko mkubwa ambaye tumepatiwa na mchungaji wetu Ezekiel. Tumekujia nyota zetu. Kwanza kabisa kama mimi nilikuwa naomba nyota ya kupata kibarua katika county government ya Trans Nzoia so that George Natembeya anaweza jua kijana yake Amokatumbo na ananitambua. Na leo tumekujia nyota zetu na tuko tayari kuzipokea, na tunashukuru kukutana na ndugu yetu huyu na tuko pamoja na mwenzetu hapa, labda atasema majina yake.
Sina mengi, naitwa Samuel, nimesema karibuni Trans Nzoia. Kwa hayo.